Wife is calling. My wife is calling. My wife is calling. Ya bwana, huku ni kweupe, ngoja niongee na my lovely wife. Oh, mtoto wa Kichaga.
Mm. Mambo.
Mambo vipi? Kwema?
Kwema.
Umenimiss?
Nimekumisi mume wangu mpaka basi.
Huyu hapa. Eh?
Unajisumbua.
Umenimiss eh?
Nimekumisi basi. Mm.
Sana kidogo.
Sana. Eh? Wewe hujanimisi.
Mimi bwana, mimi nimekumisi, lakini hapa mke wangu kuna option mbili. Huenda nikabaki America for the rest of my life au nikarudi Afrika. Kwa hiyo kuna mji nakwenda unaitwa Washington DC. I'm going to decide there. Je, nirudi au la? The good stuff, nyumba, magari, that will be yours forever. Kwa hiyo
Hebu jiangalie unavyoongea.
kwani no, mimi nakwambia kweli, I'm telling the truth. Yaani sijajua.
Bwana, usifanye hivyo, unakaje huko?
No, sometimes shit happen in life, my lovely one.
Ha?
Najua.
Aya bwana, sio ah, mimi bwana nataka urudi. Mama, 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 usiniambie hizo habari.
Hmm?
Mambo ya kudecide yanakujaje tena?
No, sometimes shit happen in life.
Ah, hapana. Mm, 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 mm.
Nimekutengenezea mfumo mzuri, tuna sehemu za biashara, sehemu za biashara zipo, nyumba ipo, usafiri unao, gari ya watoto ipo.
Wewe sitaki, sitaki.
Umeona eh? Kwa hiyo kuna mfumo fulani nishakuwekea, unakuwa unapata hela kila mwezi. You can proceed.
Ah, ah. Mm, mm, mm.
Kwa nini?
Ah, mimi nataka urudi, mimi nakumisi mume wangu, sina habari hizo. Za kumwambia sijui unakaa huko, unakaje huko.
Mtoto akichaga kagoma, nisikae nirudi. Sasa nikirudi labda with one condition. With one condition. Promise me that utanipa mshahara wako.
Ah, mambo ya promise ya condition promise anakujaje jamani, lakini mbona wewe mwanaume unakuwa hivyo?
You just promise me. Yani I'm so, yani nimekaa nimewaza sana nikasema ni bora nibaki Marekani, Washington DC, niishi huku nibebe mabox nifanye nini kuliko kurudi Afrika. Kama utani promise mshahara wako utakuwa wa kwangu, that will be fine for me.
Hebu wewe mwanaume burudi, usifanye mambo nakuomba, please please rudi. Mambo ya condition sijui mambo ya nini.
Niambie, niambie kwanza. Eh?
Ah, rudi kwanza, rudi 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 mume wangu. Ushaanza kupata mpaka maandishi yaliyoandikwa sijui Kamala sijui nini Harris sijui for president.
Yeah.
Ah ah.
Nipo kwenye kampeni, nipo kwenye kampeni.
Ah, ui, wewe urudi tu.
Eh?
Ah, usifanyie hivyo, rudi na kuomba.
Nirudi? Okay, see you soon.
Mm.
Basi inshallah na nitarudi basi mwezi wa tisa. Mwezi wa tisa mwishoni, labda mwezi wa 10 tarehe 1 tarehe 2 nitarudi, sawa?
Hapana, mbali huko sana.
Basi mwezi wa tisa katikati. Sababu nilipanga nikae mpaka mwezi wa 10 Oktoba hivi fulani, Oktoba 1.
Mm-mm.
Tacheki lakini.
Rudi tu mapema, ushakaa sana huko, rudi.
Love you so much mama, nakupenda sana mke wangu.
Rudi, rudi, ushakaa sana.
I love you so much. Nakupenda sana.
I love you too, lakini rudi, rudi mume wangu, rudi. Ushakaa sana huko. Usinizuge wewe, urudi.
Narudi usijali. See you basi baadaye naingia kidogo New York City hapo kuzunguka. Sawa? Got you baby girl. See you. Love you.
Love you, mama.
Okay. Hii njoo simama hapa kabisa. Njoo simama hapa kabisa. Hii ni kwa washikaji zangu wote vijana ambao mpo Tanzania. Ukiona umefikisha miaka 30 unahangaika na kujenga, muulize mama yako au baba yako ulikosea wapi? Yaani muite mama yako, mwambie mama, mimi nilikosea wapi? Ukiona una miaka 35 unahangaika na kujenga, muulize mama yako au baba yako alikosea wapi? Lakini ukijiona umekaa una miaka 35, 36, 37, umemaliza kujenga, unaishi vizuri, unaendesha gari nzuri, familia inafurahi, mtoto anafurahi, wazazi kimkoani wanafurahi, alafu wewe mwenyewe umejipata, umekuja kwenye nchi ambazo zilizoendelea, super power kama Marekani, sema Mungu asante, maana yake umejipata. Mimi hapa nimejipata. Kuna chawa anahangaika na kujenga, watu wanajenga na miaka 35 unakuwa ushamaliza kujenga. Ukiona unajenga sasa hivi na miaka 38, 39 kwenda 40, waulize wazazi wako walikosea wapi.
Sasa hivi umri niliokuwa nao mimi naitafuta 40, natafuta kustaafu. Huwezi kustaafu hujaja Marekani. Nimekuja USA Marekani, maanake natafuta kustaafu. Niko hapa saizi naelekea zangu New York City with my brother from another mother. Here we are. Muulize mama yako, mama ulikosea wapi? Au baba ulikosea wapi? Huwezi kujenga na miaka 40 wewe. Hakuna. Waulize matajiri wote, Dangote, Mo Dewji, GSM, hawajajenga wakiwa na miaka 40. Yaani miaka 35 ushamaliza kujenga, una gorofa, una apartment. Subirini Januari tuzindue apartment. Nipo hapa kuna mabanda. Hey, how are you?
I'm good.
You're good.
Yeah.
Your name is?
Who wants to know? What is this? Lucky 57?
Yeah, Lucky 56.
56? I'm sorry, I can't read.
You like it? This direct from Tanzania, Crown FM. You're good.
You're making me shy. I have food in my hand. I probably have almond pieces in my teeth.
Wow. But you're looking so good.
Thank you.
That's not bad.
Thank you very much.
And say something regarding Wakanda Day.
Hiyo wewe ondoka kwanza.
Welcome to the Wakanda Festival, 7th annual festival. We're happy it's here in Mount Vernon, and we hope that it just gets bigger and bigger every year.
Yeah. Wow. Bwana mtoto kapoa, mtoto mtamu, hana shida. Have a nice day.
Thank you.
I like you. This is New York, baby.
Mount Vernon.
Yes.
This is Mount Vernon.
This my honor. I like it. I like it. Mambo ya Marekani hayo mnajua. Bado nazurura hapa. Bwana, kinachoendelea kwenye stage unakiona kile? Kila mtu ana enjoy, kila mtu ana have fun. Bwana njoo. Mimi hapa nakutana na mtu namuuliza kama Kiswahili tutaongea Kiingereza. Dada, mambo vipi?
Mambo poa, habari?
Mzima wa afya?
Mi mzima.
Mbona kama unaongea Mpogolo hivi?
Afya. Ah, mi mtu wa Mbeya.
Mtu wa Mbeya, ilikuwaje umefika Marekani?
Yes. Ah, ni mambo mengi.
Kupambana.
Yes.
Wewe ushapata mzungu au bado?
Hapana, nimeolewa na Tanzania mwenzangu.
Hapana. Hapa.
Yes.
Unaifahamu Silent Ocean?
Yes.
Umeifahamu vipi Silent Ocean?
Oh, naifahamu kwanza, mi naitumia Silent Ocean. Nasafirisha mizigo yangu kutoka Marekani, tena sio Marekani, kutoka New York to Tanzania, na ikifika Tanzania nawasiliana na wao vizuri sana, wananipelekea mizigo yangu mpaka Mbeya.
New York City baby. Mpaka Mbeya. Shuhuda mwingine huyu hapo kutoka New York City baby.
Yes. Yes, tuko hapa kwa Wakanda, tumekuja ku celebrate,
Anakuambia anaifahamu. Ndio.
Shoes.
kusherehekea, kujumuika na Watanzania wenzetu.
Mnakula bata.
Yes.
My brother, who are you?
I like those. I'm good, brother. I like.
You like my shoes?
Yeah, those are nice. I never seen those no clogs like that, man.
Exactly.
You painted those?
Of course, huh?
You did it yourself.
Yeah.
Oh, okay. That's what it is.
I think yesterday I did it.
Yes, you did.
Yeah.
Yes, you painted it.
Yeah. How you doing, babe?
Good, man. Beautiful.
You're cool.
Huh?
You're cool.
I'm cool.
You're cool. I see you. I love New York City.
Very, very, very cool.
I'm coming from Tanzania, Dar es Salaam.
Ice cool.
Yeah.
Ice cool.
That's cool. That's cool. I'm a radio presenter from Crown FM.
From where?
Crown FM Tanzania, a radio presenter. Say Jirani.
Oh, Cloud FM. Jirani.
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 Yeah, Crown FM.
Yeah, Cloud.
Crown FM.
Cloud FM. Oh, Cloud FM.
Yes, Crown FM. Yes, Crown FM.
Oh, the radio.
Yeah, it's a radio.
Wow. Beautiful.
Our slogan is hapa ni nyumbani.
Oh, what was that?
Our slogan is hapa ni nyumbani.
Happy New Year, Bonnie?
Yeah, that's our slogan.
That's African.
Yeah, you know King Kiba, Ali Kiba?
No.
International artist.
From Tanzania?
That's on that radio.
Okay. What's the number for the radio? Cloud FM.
Crown is 92.1.
92.1 FM.
Crown FM. I like you, my brother from another mother.
Cloud FM.
I see you. Holla. Say like this. Say holla.
Holla!
Again, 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 again. 1, 2, 3. Holla.
Holla!
Eh bwana, hala imedondoka New York City. Maisha matamu.
We all come up with something though, so.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.